Hivyo tunaendelea na mafundisho ambayo tunajifunza hapo nyuma kuhusu dhana ya ukombozi. Kuhusu dhana ya ukombozi tunaendelea kujifunza hiyo. Kwa hiyo tutazidi kuingia ndani ndani kiasi. Tuone maana ya ukombozi kulingana na maandiko ina maana gani. Maana kwa tumejifunza kwamba, kwa tumeona hapo nyuma kwamba kuna watu kuna dhana tofauti tofauti kuhusu ukombozi. Ambapo napata kwamba wengi dhana ambao wako nayo ni tofauti sana na maandiko. Kama vile unaelezewa na mtu kuhusu maandiko, anakueleza tofauti sana. Tena kuelezea tofauti dhana ya ukombozi kuhusu maandiko ama tofauti sana maandiko. Ambapo pia tukasema kwamba kama Kristo Mungu anataka kwamba dhana yetu ama kujua kwetu kuendana sawa na maandiko ama kuendana sawa na neno lake. Yaani tusiwe tu na mawazo tu yetu wenyewe. Ndio Kristo si kuhusu mawazo ya mwanadamu ama kile ambacho mtu anafikiria. Kwa ndio kwa sababu kwamba Mungu alitupea Biblia ama atupea neno lake ili tuishi neno lake. Kwa unapata maandiko ndio kiini kizuri sana ambacho kinatupa mwelekeo ama kinatupa mwelekezo kuhusu Kristo ama kuhusu mambo ya Kristo. Kwa hivyo tunaendelea kujifunza kuhusu ndani ya ukombozi. Ingine ni part kama ni part 1C. 1C. Part 1C ndani ya ukombozi. Kwa tuseme Wagalatia 4 kuanzia 25. Galatia 4 kuanzia 25. Galatians chapter 4 verse 25. Tusome mpaka 20 28.
Wagalatia 4 mstari wa 25 anasema maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Mstari wa 26, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa, usiyezaa, pasa sauti, uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyu aliye na mume. Mstari wa 28, basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi.
Kwa hivyo anasema kwamba some verse 26 anasema bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa hivyo mama yetu si kwamba anazungumzia mama wa mwilini, mama tunafahamu. Kuangalia kwa Kigiriki mama yetu anamaanisha chanzo. Chanzo. Kwa Kigiriki mama yetu ni hii, kwa Kigiriki ni meta, M E, hiyo neno mama ama mada, M E T E, M E T E R, meta. Ambapo ni kwa lugha ya asili ya Kigiriki. Kwa hivyo nyingine inamaanisha chanzo ama the source. Kwa hivyo tuangalie huko penye imetumika. Unasema Ufunuo. Kwa imetumika mara mingi, kwa hivyo nataka tuangalie verse moja pale. Ufunuo 17:5.
Ufunuo 17:5.
Ufunuo 17 mstari wa 5 anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa nasema mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo mama anaonyesha pale chanzo ya makahaba na machukizo ya nchi, ama chanzo wa makahaba ambayo ni machukizo ya nchi. Kwa hiyo kuna neno pale mama ambayo ni chanzo. Kwa hivyo anasema kwamba na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Kwa Babeli Mkuu ndio mama makahaba, ama ndio chanzo wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo mama hapa anaelezea chanzo, haelezei mama wa kawaida ama wa duniani. Kwa hiyo zingine unaweza enda ufuatilie. Kwa hivyo hiyo Galatians chapter Galatia 4:28 anasema kwamba basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Kwa hiyo anasema kwamba sisi ni watoto wa ahadi. Kama vile Isaka alikuwa mtoto wa ahadi, kwamba ndio sisi pia tuko watoto wa ahadi. Mtoto wa ahadi, wa children of promise, mtoto wa ahadi. Na vile tumesoma hiyo Galatia 4 kuanzia 25 mpaka 28, tumeona kuna mlima Sinai pale. Kuna mlima Sinai pale. Kwa hiyo mlima Sinai pale ni naangalia ni kinyume cha mlima Sayuni. Mlima Sinai ni kinyume cha mlima Sayuni kwa hiyo muktadha ya Galatia 4 kuanzia 25 mpaka 28. Mlima Sinai pale ndio mlima wa mlima Sayuni. Kwa hiyo mlima Sinai, kama tuko pamoja, mlima Sinai ni kinyume cha mlima Sayuni. Mlima Sinai ni kinyume cha mlima Sayuni. Kwa hivyo huwezi kuwa mlima Sayuni alafu the same time tena kuwa mlima Sinai. Ama kuwa Sayuni alafu the same time tena uwe mlima, tena uwe Sinai ama uwe Sayuni. Kwa hivyo huwezi kuwa Sinai tena uwe Sayuni. Ende uwe Sinai ama uwe Sayuni. Kwa kulingana na mtada, Sinai ni ufungwa. Sinai ni ufungwa. Sinai ni ufungwa. Alafu Sayuni ni uhuru katika Kristo. Sayuni ni uhuru katika Kristo. Sinai ni ufungwa, na Sayuni ni uhuru katika Kristo. Sinai ni ufungwa, Sayuni ni uhuru katika Kristo. Pia tusomee Waebrania 12. Waebrania 12 kuanzia 18 hadi 22. Hebrews chapter 12. Hebrews 12, Waebrania 12. Waebrania 12 kuanzia 18 hadi 22.
Inasema hivi, maana mkuufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani. Nasema na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine. Maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiguzwa huo mlima Atapigwa kwa mawe. Sema na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Kwa hivyo verse 18 anasema, hiyo mstari wa 18 anasema, maana hamkufikiria mlima uweza kuguswa uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani. Kwa hivyo 18 anasema kwamba hamkufikiria, ama hatukufikiria. Ukienda 22 anasema bali mumeufikiria. Kwa hivyo kuna mlima ambayo hamkufikiria na kuna mlima ambao mmeufikiria. Verse 18 na 22. Kwa hivyo muktadha inatuonyesha kwamba mlima gani ambao tumefikiria na mlima gani ambayo hatujaufikiria. Kwa hiyo muktadha ndio inatofautisha. Muktadha ndio inatofautisha. Kwa hivyo 18 nasema kwamba bali hamkufikiria. Kwa hiyo hapa anaongelea mlima Sinai, bali hamkufikiria. Alafu verse 22 anasema bali mmeufikiria. Kwa hivyo ni mlima Sayuni. Kwa hivyo hatukufikiria mlima Sinai na tumefikiria mlima Sayuni. Kwa hivyo napata hapo Yesu kwa anaongelea mlima ambacho inaonekana, ama kitu ambacho inaonekana. Kwa hivyo si kitu ya mahali, ama kuna location ya mahali. Ndio kwa sababu anasema kwamba hiyo verse 21 anasema kwamba tumefikiria. Kwa hivyo si kitu cha duniani ama kitu ambacho kinaonekana, kitu cha rohoni. Kwa hivyo anasema kwamba tumeshafikiria mlima Sayuni. Kwa hivyo hapo ndio mahali tuko kwa sasa. Tuko sasa mlima Sayuni. Tusome verse 22 anasema kwamba bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Kwa hiyo anasema bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu. Kwa hiyo mlima Sayuni ndio mji wa Mungu. Mlima Sayuni ndio mji wa Mungu aliye hai. Ndio the same pia bado anaeleza kwamba ni Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. Kwa hiyo unapata kwamba tumeshafikiria mji wa Mungu aliye hai, ama ndio mlima Sayuni. Kama tumeshafikiria katika huo mji. Katika huo mji. Hiyo mlima Sayuni ndio tuko kwa sasa. Si kwamba tutaufikiria baadaye ama tutaufikiria wakati tukitoka duniani ama tukifa. Mahali penye tuko kwa sasa. Ni ndio reality yetu ama ndio utambulisho wetu kwa sasa. Mahali penye tumeweka kwa sasa. Kwa hivyo si kitu ambacho cha kuombea ukitarajia kwamba utakuja kuenda, kwamba utakuja kufikiria. Mahali ambapo tuko kwamba pale ndio Kristo ametuweka, ndio ametuketisha. Kwa hivyo mlima Sayuni huko hakuna hofu. Mlima Sayuni hakuna hofu. Mawoga. Mlima Sayuni haina hofu ama hakuna hofu. Mlima Sayuni haina hofu. Hiyo hofu iko kwa mlima Sinai. Hofu inapatikana mlima Sinai. Mlima Sayuni hakuna hofu. Hofu iko katika mlima Sinai. Kwa hiyo mlima Sayuni penye tuko kuna hofu. Ndio maana tunasema kwamba tumepokea roho ambayo si ya hofu. Roho ambayo si ya hofu. Kunapata katika mlima Sayuni ndo tuko in charge. Tuko in charge.
Oh, Sinai ni penye sheria ilipeana, penye sheria ilipeana matorati. Sinai ni penye sheria ilipeanwa. Mlima Sinai. Hapo Sayuni ni penye uumbaji upya ulitokea. Sayuni ni penye uumbaji upya ulitokea. New creation ama new birth. Sayuni penye new birth ama new creation, ama uumbaji upya penye ilitokea. Mlima Sayuni. Sema Sinai ni penye sheria ilipeana na Musa. Na hapo Sayuni penye uumbaji upya ulitokea. New creation ama new birth penye ilitokea. Alafu Sinai ni penye kuna condemnation. Sinai penye kuna condemnation ama hukumu. Sinai ni mahali pa hukumu. Sinai, mlima Sinai, mahali pa hukumu. Sinai ni mahali pa hukumu. Alafu Sayuni ni mahali pa haki. Sayuni ni mahali pa haki, ma justification, mahali pa haki. Kwa hivyo haki ni mahali penye Mungu anakuona kwamba hauna hatia ama hauna hukumu. Haki ni kwamba Mungu anakuona kwamba hauna hatia, hauna makosa yote. Kwa hivyo Sinai ndio mahali penye anakuona kwamba wewe ni mwenye dhambi, unastahili hukumu, kuna hatia, kuna makosa. Kwa hivyo kuja kwa Sayuni kwamba hauna hizo. Mungu anakuona kwamba hauna hizo, anakuona innocent. Kwa hiyo mlima Sinai ni mahali pa kuna huduma ya mauti. Mlima Sinai kuna huduma ya mauti. Mlima Sinai kuna huduma ya mauti. Na Ministry of Death. Kuna huduma ya mauti. Sinai ni mahali pa penye kuna huduma ya mauti. Kuna huduma ya mauti, kuna na andiko ambacho kinaua ama the letter that killed. Sinai ni kuna huduma ya mauti, alafu na andiko ambayo inaua. Andiko ambalo linaua. Sinai ni mahali pa penye kuna huduma ya mauti na andiko ambalo linaua. Linaua, kuua ama kuondoa hai. Kwa hivyo tunaweza angalia kwa Wakorintho wa pili kuanzia 3. Wakorintho wa pili mlango wa 3 kuanzia 6. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango wa 3 kuanzia 6.
2 Corinthians chapter 3 verse 6. Sema naye ndiye aliyetutoshelesha kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huhuisha.
Maandiko huua bali roho huisha. Kwa unapata kwamba katika Sinai kuna huduma ya mauti na andiko ambalo linaua.
Andika mbali linaua. Nasema kwamba pia kuna roho ambayo huhuisha. Kwa mlima Sinai ama Sayuni, sorry, mlima Sayuni, mlima, sorry. Kwa hiyo mlima Sayuni ama Sinai, mlima Sayuni ni mlima Sayuni, sorry, mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni mahali pa kuna haki. Mlima Sayuni kuna mahali pa, ni mahali pa kuna haki. Ama haki inapatikana mlima Sayuni na uhuru wa roho. Mlima Sayuni kuna haki na uhuru wa roho. Kwa hivyo mlima Sayuni ndio unapata pia roho huhuisha ama inakufufua ama kufanya kuwa hai. Kwa hiyo mlima Sayuni mahali penye roho inafanya kitu kuwa hai ama inahuisha. Hiyo yenye tumesoma ya Wakorintho wa pili kuanzia 3:6. Anamalizia akisema kwamba bali roho huhuisha. Kwa hivyo inapatikana mlima Sayuni. Sayuni mahali penye roho anahuisha. Kwa hivyo yenye tumesoma ya Waebrania 12:22 anasema kwamba bado tumefikiria. Na hiyo 18 anasema hatujaufikiria. Kwa hivyo katika mlima Sinai, kwa hivyo hatujaufikiria sheria. Hatujaufikiria sheria. Ile sheria ya Musa yenye alipeana kwa Wanaisraeli. Kabla sisi hatujaufikiria hiyo sheria. Mnaandika tu kwamba hatujaufikiria sheria ya Musa. Yaani katika mlima Sinai. Sorry, katika mlima Sayuni. Mlima Sayuni hatujafikiria sheria ya Musa. Katika mlima Sayuni hatujafikiria sheria ya Musa. Mlima Sayuni. Katika hiyo mlima Sayuni hatujafikiria hukumu. Hatujaufikiria hukumu. Katika mlima Sayuni hatujaufikiria hukumu. Kwa hiyo unapata hukumu katika mlima Sinai. Sheria ya Musa inapatikana katika mlima Sinai. Kumbuka kwamba sheria ya Musa ilipeana kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya Wanaisraeli, yaani kutokuamini kwao ndio ilifanya kupewa sheria. Lakini sisi ni watu ambao tumeamini, sisi watu ambao tumefanya mioyo yetu kuwa mgumu. Kwa hivyo unapata sheria ituhusu sisi. Sio ituhusu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Yaani Musa hakupea sheria kwa sababu ya mioyo yao vile kama ilikuwa ni kurespond kutokana na hali ya ugumu wa moyo. Kwa hivyo tumefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai. Tumefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai. Tumefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai. Kulingana na venye tumesoma hapo hiyo Waebrania 12:22 hapo. Kwa hiyo tumefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo neno ya mji anaongelea mahali penye tuko ndani ya Kristo. Hiyo Waebrania 12.
12:22 anasema kwamba bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo moja inaonyesha mahali penye tuko ndani ya Kristo. Inaeleza mahali penye tuko mji. Kwa hivyo mji pia inaonyesha kwamba kuna nafasi kwa ya kila mtu ndani ya Kristo. Mji pia inaonyesha kwamba kuna nafasi ya kila mtu ndani ya Kristo. Hiyo ndio mji ama city. Kwa hiyo Hebrews chapter 12 verse 22. Neno city ama mji. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna nafasi ya kila mtu katika Kristo. Leo tusome hiyo Hebrews chapter 12, tuanze 22 mpaka 24. Waebrania 12 22 mpaka 24.
Mstari wa 22, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Sema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli.
Kwa hivyo nataka tuangalie maelezo kidogo kuhusu Sayuni. Nataka maelezo kidogo kuhusu Sayuni. Maelezo kidogo kuhusu Sayuni. Kwa hiyo kulingana na hiyo maandiko hiyo kuanzia Hebrews chapter 12 from 22 to 24. Kwa tueleza kwamba Sayuni ni ufalme wa mbinguni. Sayuni ni ufalme wa mbinguni. Sayuni ni ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo Sayuni si kitu ambacho kinaonekana ama kitu ambacho unaweza ona na macho yako, ni kitu ya rohoni ama ya mbinguni. Kwa hivyo naandika Sayuni pia ni kitu ya mbinguni ama ni mbinguni. Sayuni. Kwa hiyo kulingana na Ibrania, Hebrews. Sema Hebrews chapter 12 verse 22. Sasa bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika. Jeshi ya malaika elfu nyingi. Kunapata Sayuni iko na majeshi ya malaika elfu nyingi. Sayuni iko na majeshi, kuna majeshi ya malaika elfu nyingi. Sayuni iko na kuna majeshi ya malaika. Sayuni iko na majeshi ya malaika elfu nyingi. Hiyo verse 23 nasema kwamba mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Kwa unapata kwamba kanisa, kwa nasema kwamba kanisa ambacho Kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wote wa watu wote. Kwa hivyo kanisa iliandika mbinguni.